Tuombe sasa kwa ajili ya neno. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya wema na fadhili zako nyingi ambazo zimekuwa juu ya kila mmoja. Ni siku tena nyingine ambayo Mungu ametupa kibali tuko mbele zako. Basi tuendapo katika neno lako, Roho Mtakatifu ukapate kunena nasi ili tupate kuyajua yaliyo mapenzi yako, na kwa kuyajua hayo Bwana tukupendeze wewe, katika jina lako Bwana Yesu, amen. Neno ambalo tunajifunza siku ya leo ni chini ya kichwa kisemacho tunakombolewa tuwe warithi wa Mungu. Tunakombolewa tuwe warithi wa Mungu. Mungu wetu alipoumba mbingu na nchi, hatimaye akafanya vyote vilivyoko juu ya uso wa nchi, na mwisho kabisa akawa amemuumba mwanadamu. Na alituumba wanadamu mwishoni ili tuwe ni watu ambao tayari mahitaji yetu yote yametangulia kuwapo na mwanadamu asipungukiwe na jambo lolote lile. Kwa siku zote za uumbaji zilifanyika na vyote vilipomalizika, mwanadamu akawa mtu wa mwisho. Na utaona wakati ule Mungu kabla hajamuumba mwanadamu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, na kwa mfano wa Mungu aliwaumba mwanamume na mwanamke. Ukisoma katika Biblia kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 26 mpaka mstari ule wa 27, tunaweza kuona wakati ule Mungu wakati alipokuwa anamuumba mwanadamu anasema tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Mfano na sura ilikuwa inazungumzwa hapo sio katika mwili. Haimaanishi kwamba Mungu ana sura kama hii tulio nayo. Lakini hapa kilichokuwa kinamaanishwa hapa ni katika roho mwanadamu afanane na Mungu katika ufahamu wake, katika akili, mwanadamu awe na akili na uwezo wa kimungu ili aweze kutiisha basi na kutawala vile ambavyo Mungu alikuwa ameviumba na akaviweka katika uwezo wa mwanadamu apate kuvitawala. Kwa hiyo mwanadamu akapewa ufahamu na akili, akapewa mwanadamu ili aweze kuvitawala ambavyo Mungu aliviumba. Kwa hiyo mwanadamu akapewa uwezo na akili na ufahamu wa kimungu. Lakini sio hilo tu. Mstari ule wa 28 ambao unafuatia katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, maandiko yanasema kwamba Mungu akawabarikia. Yaani Mungu akawabariki hao wanadamu aliowaumba. Akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, ili waweze kufanya sasa hii kazi ya kutawala vyote ambavyo Mungu aliviumba. Na ukifuatilia katika mistari hiyo tunaweza kuona mstari wa 31 Mungu akisema, Mungu akaona kila kitu alichokifanya na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Ilikuwa ni siku ya sita uumbaji. Mungu akaona kila kitu ni chema. Wanadamu walioumba, mwanamume na mwanamke, wakawa ni wema, akawakabidhi vitu vilivyokuwa vyema. Wakati huo hakukuwa na chochote kile ambacho mwanadamu alikuwa amepungukiwa katika uumbaji wake Mungu. Na wakakabidhiwa bustani Eden wailime na kuitunza. Ilikuwa ni kulima na kuitunza, lakini vyakula na kila kitu vilikuwa mbele yao. Kila kitu kilikuwa ni chema. Hakukuwa na magonjwa, hakukuwa na shida au matatizo, hakukuwa na umaskini, Na dhiki. Hivyo vyote havikuwamo katika bustani ya Edeni baada ya uumbaji wa Mungu. Maandiko yanasema Mungu akaona kila alichokifanya ya kuwa ni chema. Lakini shida ilikuja baada ya nyoka Shetani alipokuja akawadanganya Adamu na Hawa kinyume cha maagizo ya Mungu, na wao wakawa wamedanganyika, wakaenda kinyume. Mungu akawa amechukia, akawatoa katika bustani ile Eden. Na haikuishia hapo, lakini akatoa maonyo yake na adhabu juu ya wanadamu hawa ambao walikuwa wamekwenda kinyume. Tangu pale hakukuwa na chema tena kilichosalia katika maisha ya mwanadamu. Ndipo mambo yalipoanza kubadilika, kwa sababu walitolewa katika bustani ya Eden. Ule uwezo wa kimungu ambao ulikuwa amepewa mwanadamu ukawa hauko tena. Ule ufahamu wa kimungu, zile akili za kimungu zikawa zimeondoka kwao. Kwa hiyo tungeweza kusema kwamba ni kama shetani alikuwa amezima data iliyokuwa inawezesha mawasiliano ya kimungu kwa wanadamu, mawasiliano ya kimungu yaliyokuwa wawe na ufahamu wa kimungu, mawasiliano ya kimungu yaliyofanya wanadamu wawe na akili za kimungu, wawe na uwezo wa kimungu. Hilo lilikuwa limeondoka kwao kwa sababu walikuwa ni watu ambao walikuwa wamekwenda kinyume na Mungu. Na Mungu akawaambia kwamba watakapokuwa wamekula matunda ya mti ule wenye ujuzi wa mema na mabaya, hakika watakufa. Na uwezo, ufahamu, akili za kimungu zikawa zimekufa nafsini mwao. Tuangalie kitabu kile cha Wakorinto wa pili sura ile ya 11 na mstari ule wa 3. Wakorinto wa pili sura ile ya 11 na mstari ule wa 3. Hapo ilikuwa ni Paulo akiwaandikia Wakorinto ujumbe huo. Lakini nachelea kama yule nyoka aliyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikira zenu mkauacha unyofu wa Kristo. Kwa hiyo hapa tunaona jinsi ambavyo yule nyoka kumbe alichokuwa amefanya kwa kumdanganya Hawa, aliharibu fikira zake, akauacha unyofu ule ambao Mungu alimuumba nao. Kwa hiyo kuna uharibifu ambao uliingia katika maisha ya mwanadamu, na uharibifu uliharibu fikira. Watu ambao walikuwa na ufahamu kama Mungu, walikuwa na uwezo na akili za kimungu ambazo zilikuwa zinawafanya watu watembee katika baraka za Mungu. Sasa nyoka akawa ameharibu fikira hizo. Chanzo cha shida na matatizo kikaanzia hapo, kwa sababu ufahamu na akili na uwezo wa kimungu uliokuwa ndani ya mwanadamu uliharibiwa, fikra zile ziliharibiwa, wakauacha unyofu ambao Mungu aliwaumba nao. Na ndivyo ilivyo hata leo. Shetani ameharibu fikra za wanadamu, na wanadamu mawasiliano yale katika roho na Mungu hayako tena. Akili za kimungu, ufahamu wa kimungu, uwezo wa kimungu ambao Mungu aliwaumba nao hapo mwanzo, alipowaumba kwa mfano wake na kwa sura yake, wakawa ni watu ambao wanaishi kwa mafanikio makubwa. Hakuna tena, data zimezima, watu hawamjui Mungu wala hawana ufahamu juu ya Mungu, hawana akili kabisa za kimungu, wameuacha ule unyofu ambao Mungu kwanza alimuumba nao mwanadamu. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 3 mpaka wa 4. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 3 mpaka mstari wa 4.
Lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii, Mungu wa dunia hii ni Shetani, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikira zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Kwa hiyo Shetani amepofusha fikira za wanadamu ili isiwazukie nuru ya injili. Na injili ni nini? Ni uweza wa Mungu. Kwa hiyo Shetani amepofusha akili za wanadamu, amepofusha fikra, tusizukiwe nuru ya injili. Uwezo wa Mungu usiambatane na maisha yetu hapa duniani, kwa sababu adui amepofusha fikra. Lakini sio hilo tu, ni kwa mfano ule ule ambao tunaona katika Biblia, jinsi ambavyo wana wa Israeli walitiwa uzito na Agano la Kale, hata utaji ukawakalia kwenye mioyo yao wana wa Israeli. Biblia inazungumza juu ya utaji wakati ule wa Musa, utaji ambao uliwafanya washindwe kumwangalia Musa, yeye ambaye kulikuwa na mng'ao wa Mungu, kwa sababu alikuwa amechoka kusema naye. Haikuwa rahisi tena wanadamu kuweza kupokea mng'ao ule ambao Musa alishuka nao kutoka mlimani, na hivyo kukawa na utaji. Ndivyo ilivyo leo, kuna utaji umeikalia mioyo yetu, tusiweze tena kuyapokea mambo ya Mungu. Kila chema ambacho Mungu alikuwa amekiumba wakati ule, akatupa na uwezo na akili na ufahamu wa kimungu wa kutuwezesha tuishi katika ulimwengu wa sasa kwa mafanikio makubwa na kwa ustawi, kwa baraka zake Bwana, kama jinsi ambavyo aliwabarikia wanadamu wote waliokuwa wameomba wakati ule, baraka zile zikawa zimeondoka. Ndio maana leo tunayo masumbufu mengi, tunayo matatizo mengi, magonjwa, tunao na umaskini wa kutosha ambao tunashindwa kuuondoa, kwa sababu huu unahitaji ufahamu wa kimungu, unahitaji kufunuliwa, tupate mafunuo ya kuweza kuyamudu na kuyatawala mazingira yetu kama jinsi ambavyo Mungu alikusudia mwanadamu aweze akatawale vyote alivyokuwa amevifanya. Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari ule wa 13, mstari wa 14 mpaka 16. Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari ule wa 14 mpaka 16. Ila fikira zao zilitiwa uzito. Fikira zimetiwa uzito, akili ya kimungu imetiwa uzito. Hatuna tena akili, tunazo akili zetu wenyewe kama wanadamu, lakini ule ufahamu wa kimungu, ule uwezo wa kimungu umetiwa uzito. Hakuna tena uwezo huo, ila fikira zao zimetiwa uzito. Kwa maana hata leo hivi wakati lisomapo Agano la Kale, utaji huo huo wakaa, yani haikufunuliwa kwamba huondolewa katika Kristo. Shika hilo neno, huondolewa katika Kristo. Ila hata leo Torati ya Musa isomwapo, utaji huikalia mioyo yao. Lakini wakati wowote watakapomgeukia Bwana, ule utaji huondolewa. Haleluya! Maandiko yanasema hivyo kwamba wakati wowote wanadamu hawa wanapomgeukia Bwana, ule utaji unaotia uzito katika fikra zao unaondolewa. Unapomgeukia Bwana, utaji huo unaondolewa, uzito huo katika fikra unaondolewa, na tena tunapewa tena uwezo ule katika Kristo. Sasa hilo ndilo ambalo Kristo alikuja kulifanya. Alipokuja alituletea ukombozi. Ukombozi ule ulikusudia sisi tusiwe watumwa tena, lakini tuwe watoto wa Mungu na warithi wa Mungu. Amen. Vyote ambavyo Mungu alivifanya, kama tulivyotangulia kuangalia, Mungu alivifanya ili viwe urithi wetu sisi. Aliviumba kwa ajili ya wanadamu, nchi na vyote vilivyoko. Mungu alivifanya kwa ajili ya wanadamu. Utajiri ulioko katika nchi, utajiri wa kila namna, utajiri tunaoona katika mazingira, utajiri katika vitu vilivyoko chini ya ardhi, kwamba kuna madini, kuna dhahabu, sijui kuna kila kitu, kuna gesi, kuna mafuta, kuna mawe ya thamani mbalimbali. Hivyo vyote Mungu alifanya vifanyike kuwa urithi wa wanadamu, urithi tuliopoteza pale bustani ya Eden. Kristo alikuja ili kuturudishia tena urithi huo kwa njia ya ukombozi. Amen. Turudishiwe tena uwezo wa kimungu, turudishiwe tena akili za kimungu na ufahamu wa kimungu. Ndio maana maandiko yanasema kwamba bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa nani? Watoto wa Mungu. Uwezo wa kimungu ni kurudishiwa tena sura na mfano wa Mungu ambao Mungu alimuumba nao mwanadamu pale katika bustani Eden. Wagalatia sura ya 4 mstari wa 4 mpaka wa 7. Kitabu cha Wagalatia sura ile ya 4 na mstari wa 4 mpaka 7. Hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu aliaye Aba, yani Baba. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana, na kama u mwana, basi u mrithi kwa Mungu. Haleluya! Basi u mrithi kwa Mungu, tu warithi kwa Mungu. Kwa maana ya kwamba Yesu Kristo anaturudishia tena ule uwezo ambao Mungu alimuumba nao mwanadamu wa kuwa sura na mfano wa Mungu katika maisha yetu ya rohoni, katika haki takatifu, katika akili za kimungu, uwezo wa kimungu na ufahamu wa kimungu, ili tuweze tena kumiliki, tuweze tena kutawala kama jinsi ambavyo Mungu alimkusudia mwanadamu aweze kutawala vyote alivyofanya. Kristo yeye amekuja kutufanya tena tuwe na haki ya kuwa warithi wa Mungu. Tunarudishiwa tena zile baraka ambazo shetani aliziharibu pale katika bustani ya Eden. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3. Waefeso sura ya kwanza na mstari ule wa 3. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Kama jinsi ambavyo Mungu aliwabariki Adamu na Hawa alipokuwa amewaumba pale na kuwaweka pale katika bustani ya Eden, leo tunarudishiwa tena baraka zetu, baraka zote za rohoni kwa njia ya imani katika Kristo Yesu, ili sisi tuishi tena maisha yenye baraka. Baraka ni kuwa mbali na magonjwa. Baraka ni kuwa mbali na umaskini. Baraka ni kuishi maisha ya kumjua Mungu. Baraka ni kuwa na maisha ya utoshelevu pasipo kupungukiwa na neno lolote lile. Amen. Kwa hiyo Kristo alipokuja, alikuja tena kuturudishia uwezo wa kimungu ili kila mmoja azipokee hizo baraka. Na maandiko yanasema kwamba tumebarikiwa na baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho.
Unaweza kuona kumbe wakati tulionao kila mtu aliyeokoka amebarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Tunatembea katika baraka zote za rohoni. Hapa kinachohitajika sasa ni ujuzi wa kimungu na kupata mafunuo kwa neno hili na maana yake, tupate kuliishi, kwa sababu baraka za rohoni zinatakiwa zidhihirike katika mwili katika jina la Yesu. Tunachopaswa kujua ni kwamba baraka hizi zinaanzia rohoni. Baraka zinaanzia rohoni. Kwa hiyo ukizipokea baraka za rohoni, wewe ukajua, kwanza lazima ujue kwamba umebarikiwa. Utaijua kweli, utaifahamu kweli, na hiyo kweli ndiyo itakayowaweka huru. Katika hatua ya kwanza, lazima ujue ya kwamba wewe ni mbarikiwa. Ukijua kuwa wewe ni mbarikiwa, hata lugha yako itabadilika, kwa sababu utakuwa umejitambua kwamba wewe ni mbarikiwa. Wewe sio mlaaniwa. Mlaaniwa ni shetani, lakini mtu wa Mungu amebarikiwa. Kama umebarikiwa, basi kwa baraka zote za rohoni, baraka za rohoni zinatakiwa zizalishe baraka za mwilini. Ziko wapi baraka zako za mwilini, wewe ambaye umebarikiwa katika roho? Tena maandiko yanasema baraka zote, sio nusu, sio robo, sio 99%, ni 100%. Umebarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Umebarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Maana ni kwamba Mungu yeye ameachilia baraka zote unazozihitaji katika maisha yako katika jina la Yesu. Sasa ziko wapi? Umebarikiwa kwa baraka za rohoni. Kama ni afya, umepewa afya yako yote unayohitaji katika jina la Yesu. Kama ni mafanikio, mafanikio yako yameachiliwa yote katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Kama ni utajiri, utajiri huo wote umeachiliwa katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Kama ni fedha, fedha zote juu yako zimeachiliwa kwako katika jina la Yesu. Baraka zote za rohoni, mambo ya rohoni umepewa, na mambo yale ya rohoni yatathibitika katika mwili. Waraka wa tatu Yohana mstari ule wa pili. Waraka wa tatu Yohana ni sura moja tu na mstari ule wa pili. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kama vile roho yako ifanikiwavyo. Naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako. Hilo ni neno la Bwana. Hilo ni neno la Bwana. Hilo ni neno la Mungu. Maana kwamba limethibitishwa mara saba na neno hili ni kweli na amini katika jina la Yesu. Sasa ukweli wake katika maisha ya kawaida uko wapi? Tatizo linaanzia hapo. Hapa panahitajika ufunuo. Neno la Mungu lipo kila siku tunalisoma hivi, lakini inahitajika akili ya kimungu, unahitajika ufahamu wa kimungu, unahitajika uwezo wa kimungu wa tafsiri haya na kuyaona kwa uhalisia wake katika maisha yetu ya kila siku katika jina la Yesu. Sasa hapo ndiyo kunakuwa na shida. Kwanza kufahamu ukweli wa neno hili kwamba umekwisha kubarikiwa kwa baraka zote za rohoni, huna mtu wa kumlaumu, huna kisingizio chochote. Lakini baraka hizi za rohoni zinakuwaje zikafanyika kuwa za mwilini, ukaona hizo baraka katika maisha yako ya mwilini ya kila siku? Amen. Amen. Hapo ndio kuna shida.
Kuna shida, kwa sababu ukija katika neno utaweza kuona jinsi ambavyo Mungu anavyoachilia baraka hizi, na tukiziona katika maisha ya watu kwa uhalisia wake, lakini tunaona jinsi ambavyo watu hawa au urithi huo kimungu unatakiwa uambatane na kumtii huyu Mungu, kwa sababu huyu Mungu ndiye atoae nguvu, ndiye atoae nguvu na uwezo wa kumfanya mtu aweze kufanikiwa. Nguvu ya utajiri inatoka kwa Mungu. Na Biblia inapozungumzia utajiri, utajiri sio kuwa na fedha tu. Utajiri sio fedha tu kama jinsi ambavyo wengi tunavyodhani. Unajua sisi kwa sababu hatuna pesa, kwa hiyo tunafikiria kwamba utajiri yani pesa, ukiwa nazo pesa umekuwa na kila kitu. Utajiri kwanza unaanzia katika kumjua Mungu. Katika kumjua Mungu. Usipokuwa tajiri katika kumjua Mungu, ni vigumu kuwa tajiri hata wa vitu vingine. Pale ambapo tajiri huo ni ule ambao umetoka kwa Kristo. Sababu maandiko yanasema kwamba Kristo alikuwa maskini ili kwa umaskini wake sisi tuwe matajiri. Lakini wengi tunawaza utajiri wa pesa. Utajiri hauanzii katika pesa. Utajiri unaanzia katika kumjua Mungu na kupewa uwezo wa kimungu na akili za kimungu na ufahamu wa kimungu. Hivyo vinakufanya uwe na ufunuo. Uwe na ufunuo. Utajiri sio pesa. Unaweza ukawa na pesa au leo ukapewa pesa unazozihitaji, lakini haitachukua muda mrefu utarudi kwenye maisha yako yale yale uliyokuwa nayo. Nafikiri wengine mmeshawahi kuona watu namna hiyo ambao wamewahi kupata pesa, lakini pesa zikatumika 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 mpaka zikaisha, yule mtu akarudi kwenye nafasi yake ile aliyokuwa nayo mwanzo. Unajua hapo ulipo, hayo maisha yako ulionayo yamekutengenezea nafasi fulani. Sasa ili utoke katika nafasi hiyo, unamhitaji Mungu akugeuze, akubadilishe, akupe ufahamu wake na akili zake na uwezo wake utakao kutoa hapo kwenda katika nafasi nyingine. Lakini hapo ulipo, bila kubadilishwa na kugeuzwa, tukupe chochote kile tutakachokupatia, hata kama kingekuwa ni kikubwa kiasi gani, ni swala la muda, utarudi kwenye nafasi yako hiyo hiyo. Utarudi hapo hapo katika nafasi yako hiyo hiyo, kwa sababu ninawajua watu ambao wamewahi kupewa fedha kama jinsi ambavyo watu wengine wanafikiria kwamba fedha ndio msingi wa mambo yote, lakini baada ya kupewa fedha zile ambazo ni nyingi, yule mtu kwa sababu hakuwa na ufahamu wa kimungu, hakuwa na ufunuo wa kimungu wa jinsi ya kutumia ile mali, hakuna uwezo wa kimungu wa kumtoa pale alipo, baada ya muda akarudi pale pale alipokuwapo mwanzo. Twende katika Matendo ya Mitume sura ya 26 mstari wa 17 mpaka 18. Tutaona hapa jinsi ambavyo Mungu wakati anamwita Sauli Paulo mtume awe mtumishi wake, na anatoa ushuhuda hapa, maneno ambayo aliambiwa na Yesu wakati anaitwa kwenda kutumika na maagizo aliyopewa. Matendo ya Mitume sura ya 26 mstari ule wa 17 mpaka mstari ule wa 18. Nikikuokoa na watu wako na watu wa mataifa ambao na kutuma kwao. Anatumwa hapo Paulo, ambao nakutuma kwao, anatuma kufanya nini? Mstari wa 18 naendelea. Uwafumbue macho yao. Sio kwamba walikuwa waoni, watu walikuwa wanaona, lakini wafunguliwe sasa macho yao waone kama Mungu anavyoona. Uwafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza na kuielekea nuru, waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi zao. Angalia maneno yafuatayo. Na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi. Urithi huu wa Mungu unapatikana kwa imani iliyo katika Kristo. Kwa hiyo maana lazima huyu mtu awe anamjua Kristo, na si kumjua Kristo tu, awe ni mtu ambaye amefumbuliwa macho, zile fikira, kule kupofushwa, fikira zilizopofushwa na shetani ziondoke. Mtu huyu afumbuliwe macho, na akifumbuliwa macho ataiacha giza na kuelekea nuru, na tena ataachana na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu. Kuna uwezo wa kimungu ambao unatakiwa uingie ndani ya mtu. Kuna ufahamu. Kuna ufahamu, kuna akili za kimungu ambazo zinakuja kwa ufunuo za kukuwezesha wewe sasa uweze kuwa mrithi wa mali za Mungu kama Mungu alivyokusudia. Amen. Maana yake ni nini? Mtu yule ambaye uwezo wa kimungu umekuja juu yake, akapewa na akili za Mungu, ana ufahamu wa kimungu, ni mtu ambaye ana uwezo wa kuziona fursa mahali pale pale alipo, mazingira yale yale, kwa watu wale wale, wala hahitaji huyu mtu sio aende sio Ulaya, sio aende sio wapi. Macho yakifunguka, utaanza kuziona fursa ambazo ulikuwa usione. Utaanza na kuwa na akili ya kimungu na ufahamu wa kufanya mambo ambayo yatakupa urithi katika utajiri, katika mafanikio, katika jambo lolote lile. Kwa sababu urithi huu ambao tunapewa unaweza kumfanya mtu sasa akamjua Mungu kwa namna ya tofauti, akaanza kumtumikia Mungu kwa namna ya tofauti, karama zikaanza kufanya kazi ndani yake kwa namna tofauti. Yule yule neema ya Mungu ikawa juu yake kwa mtu yule yule. Kilichoongezeka ni kwamba kuna ufunuo uliomjia, kuna ufahamu na akili na uwezo wa Mungu ambao umekuja juu yake na kubadilisha kabisa maisha ya mtu yule katika jina la Yesu. Amen. Wagalatia sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Wagalatia sura ile ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Lakini inasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote, bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamriwa na baba. Kumbe sisi tunaweza kuwa ni warithi, lakini bado tunaonekana ni watoto, hatumjui Mungu bado. Unajua mtoto mdogo bado hana akili. Utaweza kuona kuna watoto ambao wazazi wao walikuwa ni matajiri sana au ni matajiri, lakini kwa sababu wazazi wale matajiri wamefariki na huyu ni mtoto mdogo, Huwa hakabidhiwi mali, zinakuwa chini ya mawakili au chini ya watunzaji mpaka huyu mtoto atakapokuja kuwa mkubwa, ana akili, ndio atakabidhiwa ile akaunti iliyoachwa na wazazi wake au na mali zingine walizoziacha wazazi, si ndio? Inakuwa hivyo kwa sababu ni mtoto, si ndio? Sasa katika ulimwengu wa roho ni hivyo hivyo. Unaweza ukaokoka, lakini bado unaonekana ni mtoto mdogo mchanga, huna akili za kimungu, huna ufahamu wa kimungu, huna uwezo wa kimungu, na inaonekana ni hatari kwako kupewa ule urithi, kwa sababu utakupeleka mbali. Ni kweli Baba yetu ni mwenye vyote, ndiye aliyeumba mbingu na nchi, fedha ni mali yake, dhahabu ni mali yake, na vyote ni vya kwake, na sisi ni watoto wake, ni warithi wa Mungu. Lakini je, tunao ufahamu juu ya huyu Mungu? Tunamjua Mungu? Tunaweza kukabidhiwa? Tumefika mahali pa kuaminiwa? Mungu akufungulie baraka zako. Mbona wakati mwingine kwa mambo machache madogo tu tayari anakutoa kwenye imani, bado ni watoto wachanga. Kwa hiyo ni kama tunafanana tu na yule mwana mpotevu ambaye alidai urithi wake, alafu alivyopewa ule urithi akaondoka nao akaenda kuutapanya kwa makahaba. Alipoishiwa akaanza kula chakula cha nguruwe, mpaka baadaye aliporudi tena kwa baba yake kuomba msamaha. Ndivyo tunavyoonekana kwamba bado hatuna uwezo na akili za kimungu. Wengi hapa tumekuwa tukiomba, Bwana nibariki, Bwana nifungulie milango ya baraka, nifanikishe. Lakini ukweli ni kwamba ikiwa Mungu atafanya kama wengi tunavyoomba hapa, na imani tutaiacha, hatutaendelea. Wako watu ambao tunawafahamu walikuwepo hapa, walifanikiwa kidogo tu, kidogo sana, kidogo sana, ikawa ndio tiketi ya kuacha imani, na leo hawapo. Watoto wadogo huwa hawarithishwi mali. Mali zao zinakuwa chini ya waangalizi, mali zao zinakuwa chini ya watunzaji, mpaka wakati ulioamuliwa na Bwana watakapoonekana sasa, huyu ni mtu mzima ambaye anajielewa, ni mtu mzima, akikabidhiwa mali hizi hata kwenda kutapanya kwa makahaba, lakini hizi mali zitakuwa ni baraka kwake na kwa familia yake na watu wanaomzunguka na kwa ufalme wa Mungu. Mahali pengine tunaambiwa kwamba tunaomba wala hatupewi, kwa sababu tunaomba ili tuvitumie kwa anasa. Tunaomba ili tukivipata tuvitumie kwa anasa zetu. Sasa Mungu hawezi kutuamini kwamba tupewe, alafu baada ya kupewa tuvitumie kinyume, tuvitumie kwa anasa. Haiwezi kupendeza. Amen. Angalia Biblia yako, Yakobo sura ya 4 na mstari ule, Yakobo sura ya 4 mstari ule wa 3. Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Mwaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu. Sasa Mungu gani atakupa urithi wako uutumie vibaya kwa tamaa au kwa anasa? Kwa hiyo ni heri huyu mtu akapewa tu mahitaji yake muhimu, apewe chakula na mavazi, Ili aendelee kuwa mwaminifu katika Kristo. Maana Mungu, roho zetu ni za thamani sana kuliko jambo lingine lolote. Kwa hiyo sisi wenyewe tunaweza kuwa sababu ya kuhesabika kuwa watoto wadogo ambao hatuwezi kupewa urithi ulio kwetu kabisa, kwa sababu tunaomba vibaya, hatumjui Mungu, hatuna akili za kimungu, hatuna uwezo wa kimungu. Lakini Ibrahimu alipobarikiwa, baraka zile zilikuwa juu yake, zikawa baraka za watu wengine, na baraka hizo zikawafikia mpaka mataifa. Wewe unataka uwe tajiri ili iwe nini? Hebu muulize jirani yako kwamba unaomba utajiri ili uupeleke wapi? Sasa Mungu aonaye ndani ya mioyo yetu, Mungu atujuae kabla hata hatujamwambia, yeye anafahamu, anaona, anajua kwamba huyu ukimpa milioni leo umeshampoteza, ameshapotea, hataonekana tena. Sisi tumekuwa tukiona wakati mwingine mtu amepata kazi, akipata mishahara miwili mitatu hivi anaaga, mimi narudi nyumbani. Unarudi nyumbani, si umekuja kufanya kazi? Mbona una muda mfupi tu? Narudi nyumbani. Tayari ile simu aliyenunua, zile nguo alizonunua, anataka arudi kijijini, waende wakaone kwamba yule ambaye mlikuwa mnamdharau sasa nimerudi, namiliki simu, nina viatu vizuri, nina nguo nzuri. Huo ni utoto. Huyu mtu yani hajui kwamba hata anafanya kazi apate pesa afanye nini, hana malengo. Sasa hata watu wazima tuko kwenye akili za kitoto namna hii. Mungu hawezi kutupa, maana ujue hiyo ni mali ya mfalme, na sisi tunapewa kama mawakili wa mfalme kwa ajili ya kutunza kilicho cha mfalme kwa faida ya mfalme. Tuko pamoja? Tunaaminiwa tu wakili, sio ya kwetu. Mungu anatuamini tu wakili kwamba hebu shikilia mali zangu hizi, zitunze, kama jinsi ambavyo Adam na Hawa, bustani ilishatengenezwa, kila kitu kilishakuwepo, wao wakawekwa pale, wakaambiwa tu wailime na kuitunza, lakini haikuwa ya kwao, ijapokuwa wao ndio walikuwa wamiliki, wao ndio walikuwa tawala, lakini bustani ile haikuwa ya kwao. Kwa hiyo Mungu anaangalia, au nimeweka katika bustani hii, ni waaminifu, wanaitunza yale matunda nimewaambia wasiale. Je, wanalima tu hawali? Wao wakaenda wakalima wakala. Unaona shida? Na baada ya kula walibakia pale. Walipokula waliachwa pale, waliondolewa. Mara ngapi Mungu anatukabidhi vitu, anatufungulia milango, Lakini katika vile vitu wana Mungu anasema kwamba toa fungu la 10, mtolee Bwana, au kuna kazi ya Bwana, alafu unakula hivi hivi. Mungu atakuamini? Wewe ni mtu wa kuaminiwa kweli? Wewe ni mtu wa kuaminiwa katika amana ya Mungu? Mungu anataka kukupa amana yake, uitunze, uilime, utastawisha. Unaambiwa 90% chukua nakupa ya kwako. 90% sina shida nayo, lakini 10% ni ya kwangu. Wewe na ile 10 unakula. Utaaminiwa katika utajiri wa Mungu? Utaaminiwa? Huna akili ya Mungu, huna ufahamu wa Mungu, huna uwezo wa kimungu wa kutawala na kumiliki, huwezi kuaminiwa. Maana sisi ni mawakili tu, na uwezo na nguvu za kupata hivyo vitu inatoka kwa nani? Inatoka kwa nani?
Kumbukumbu sura ya 8 mstari wa 18. Kumbukumbu Torati sura ya 8 mstari wa 18. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu ya kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapia baba zako, kama hivi leo. Umkumbuke Mungu, umkumbuke Mungu. Watu hawamkumbuki Mungu na wanataka ufanikiwe, hawamkumbuki Mungu. Sasa yeye ndiye atoae nguvu ya kupata hivyo tunavyopata, hatumkumbuki. Utajiri ni wake, fedha na dhahabu ni mali yake. Hagai sura ya 2 mstari wa 8. Kitabu cha Hagai, kitabu cha Hagai sura ile ya 2 na mstari ule wa 8. Hagai sura ya 2 mstari ule wa 8. Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Na kuna mahali Mungu anasema kwamba nampa yeyote nimpendaye. Yeyote Mungu anaamua anampa huyo, hana upendeleo. Lakini tunarudi kwetu sisi, ndipo Mungu anapohitaji kumpata mtu mwenye ufahamu, ndipo Mungu anapohitaji kumpata mtu anayemjua, ndipo Mungu anapohitaji kumpata mtu mwenye uwezo, mwenye uwezo wa kumkumbuka Mungu. Haijalishi Mungu amekuinua kwa kiasi gani, haijalishi Mungu amekupeleka mbali katika mafanikio, katika utajiri, katika level gani. Je, wewe umetoka katika utoto, ni mtu mzima wewe katika imani, ni mtu wa kuaminiwa, ni mtu ambaye unamkumbuka Mungu, au ni mtoto ambaye urithi na mali za baba yako zinatakiwa ziendelee kutunzwa chini ya mawakili mpaka hapo utakapopata ufahamu. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba ndani ya kanisa watu wengi bado hawamjui Mungu, bado hawana uwezo wa kimungu, hawana akili za kimungu, hawana ufahamu wa kimungu. Kwa hiyo tunavyo vya kiasi kwa ajili tu ya kusapoti maisha yetu ya kawaida, lakini si kwa ajili ya kumtumikia Mungu kwa vile kwa wingi wa vitu ulivyo navyo, kwa sababu sisi wenyewe bado ni watoto ambao hatuwezi kuaminiwa. Kwa hiyo mpaka utakapoamua wewe mwenyewe kwamba mimi sasa nimekwisha kuwa mtu mzima katika imani, mimi sasa nimekwisha kuwa mwaminifu katika imani. Ee Bwana, wewe uwapae watu nguvu ya kupata utajiri, mimi niko hapa tayari kukutumikia kwa vitu utakavyonipa, kwa karama utakayonipa, kwa neema mbalimbali utakazoziweka ndani yangu, kwa utajiri wowote ule katika utumishi. Mimi niko hapa, mimi nitakutumikia kwa uaminifu wote katika jina la Yesu. Hatuna watu kama hao leo. Kila mtu anawaza kwa habari ya tumbo lake, anawaza kwa habari ya wewe. Tumbo lako hilo linahitaji, yani mahitaji ya tumbo lako ni madogo sana, ni machache mno. Wengi tunafanana na yule mtoto, yule mwana mpotevu, kwamba Mungu sangenipa tu fungu langu nijue mwenyewe jinsi ya kufanya. Mungu hapendi mtu awaye yote yule apotee.
Kama Mungu hapendi awaye yote apotee, pia Mungu asingependa kufurahia kwamba sisi tupotee kwa sababu ya vitu alivyotupatia, kwa sababu ya baraka alizotupatia. Lakini sio hilo tu, wengi bado fikira zetu zimewekewa uzito ule ule ambao Adamu na Hawa waliwekewa walipotolewa pale bustani ya Eden. Bado kuna utaji katika mioyo yetu inayotufanya sisi tuendelee kuwa watumwa ingawa ni wana. Hizo ni nguvu za giza. Hizo ni nguvu za giza. Bado tunatumikishwa katika nguvu za giza. Lakini pia tunapoomba bado Mungu anahoji kwamba tunaomba ili tupate, alafu iwe namna gani? Ni kama tu mtu ambaye anaomba uponyaji, Mungu niponye. Ni kweli Mungu anaweza kuponya, Mungu hashindi kuponya, lakini tunataka tupone, tuwe na afya, tuwe na uzima, halafu inakuaje? Watu wakipata uzima huo wanarudi kule kule kwa zamani. Asema sasa nimepona, ngoja nirudi, watanikoma. Walikuwa nafikiri nitakufa, sijafa, Mungu ameniponya. Sasa watajua kwamba mimi ni nani. Hilo sio kusudi la Mungu kutuponya. Mungu anataka kutuponya, Mungu anataka kutubariki ili iwe faida kwa ufalme wake. Amen. Tuko pamoja? Watu wanaponywa hapo wanapotea. Hawaendelei na imani, hawaendelei na wokovu. Hivi si bora basi Mungu aachilie kidogo uendelee kuja kanisani, wewe unakuja kuomba, wala kwani umekuja hapo unapata neno. Kwa hiyo tunaona wengine tunakuwa na uzima wiki moja, wiki nyingine inaanza, tunakimbilia kanisani. Lakini wakati ule uzima ukiwepo, mpendwa, yaani mniombee, yaani mambo yamekuwa mengi, yamekuwa mengi kwa ajili ya uzima. Ambia Bwana, hebu achilia kidogo, tujamwona siku nyingine. Ikiachiliwa tu, askofu, nilikuwa nauliza hivi, upo? Nipo wapi? Kwani siku za ibada zinajulikana? Huo ni utoto. Hatuwezi kuaminiwa na Bwana. Amen. Mtu mzima katika imani, yeye atajua kwamba niko na afya, niko na uzima, niko katika hali yoyote ile, mimi ni wa Bwana na lazima nijihudhurishe mbele za Bwana katika jina la Yesu. Huyu ni mtu mzima kuaminiwa. Huyu hata akiponywa kabisa kwa 100% bado ataendelea kuwamo nyumbani mwa Bwana. Lakini wengi hapa sivyo tulivyo. Tukiwa kwenye namna fulani ya mafanikio hatuonekani. Huyo Mungu tushamsahau mpaka turudi tena kwenye yale mazingira. Sasa ndio tuko tayari kufanya ibada. Kumbe Mungu anasema kwamba huyu tumwache hapa hapa, kituo chake kiwe hichi hapa, ndio tutampata, tutamuona huyu. Tukimwinua huyu hapa, huyu tutampoteza. Sasa ni ukweli kwamba Mungu akikuinua utapotea? Ni ukweli kwamba Mungu akikubariki ndio imetoka hiyo? Hatuaminiwi. Sababu hata pale ambapo Mungu alitubariki bado hatujamkumbuka kwamba yeye ndiye atupaye nguvu ya mafanikio. Tukarudi kwake, tukamshukuru huyu Mungu, tukarudi kwake, tukamtolea sadaka, tukarudi kwake, tukamtolea mafungu yetu ya 10, tukarudi kwake. Wengi haturudi, hatutoi sadaka, hatutoi chochote. Tunasahau kwamba Mungu ndiye atupaye nguvu ya kupata utajiri. Iwe ni utajiri katika afya, iwe ni utajiri katika shughuli zako, iwe ni utajiri katika uzao wako, utajiri wao wote ule, atupaye hiyo nguvu ni nani?
Ni nani? Lakini tumekuwa watoto wadogo ambao mali zetu ziko chini ya watunzaji na mawakili. Kutoka sura 19 mstari wa 5. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 19 na mstari ule wa 5. Sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu, yaani mtakuwa hazina. Hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Dunia yote ni mali yangu. Ni ninyi tu ikiwa mtatii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu. Kwa hiyo Mungu anatafuta watu waliowatii, anatafuta watu walio waaminifu kulishika agano lake, afanye nao kazi. Anahitaji watu wa kufanya nao kazi. Mungu aweze kuwatajirisha kwa ajili ya kazi yake. Watu wanatakiwa wamjue Mungu wakiwa hawana kitu, alafu wakati wanaendelea kukaa kwa Bwana na kuonyesha utii, watu walio tayari kufanya kazi na Mungu, Mungu atawatajirisha watu namna hiyo. Ataachilia iwe ni karama, ataachilia iwe ni neema mbalimbali za kumtumikia, ataachilia iwe ni mali za kawaida, utajiri wowote ule unaohitaji, Mungu anaweza kuachilia katika maisha yetu, kwa sababu yeye ni Mungu atupaye nguvu ya kupata utajiri. Sasa sikiliza, Mungu anachofanya anatoa nguvu za kupata utajiri, sio utajiri. Mungu hatoi fedha. Huwezi kufunga na kuomba ili asubuhi utakapoamka basi ukute kuna kiroba pale cha pesa. Kuna muujiza kama huo? Labda wenzangu mshakutana nao. Upo? Upo? Mungu anatoa nguvu ya kupata utajiri. Kama anatoa nguvu, ina maana yuko mtu ambaye anatakiwa kutumia ile nguvu kupata huo utajiri. Amen. Maana yake ni nini? Unatakiwa kuwa na kitu ambacho kinaendelea katika maisha yako, kuwa na kazi inaendelea katika maisha yako, kuwa na jambo ambalo linaendelea katika maisha yako, alafu Mungu anakupa nguvu, anakupa uwezo, anakupa akili, anakupa mafunuo, anakupa ufahamu jinsi gani ya kufanya hilo jambo katika Mungu ili lipate matokeo ya kukupatia utajiri katika jina la Yesu. Nenda uangalie matajiri katika Biblia. Walikuwa ni watu ambao walikuwa na shughuli walizokuwa wanazifanya, alafu Mungu akaweka uwezo katika shughuli zao. Wale watu wakawa matajiri. Fuatilia habari za Ayubu. Ayubu alikuwa na miradi mingi, alikuwa na wanyama wa aina nyingi, kuanzia ng'ombe, sijui punda, sijui ngamia, sijui nini, mashamba. Ile yote ilikuwa ni miradi. Mungu akampa nguvu ya kuendesha ile miradi. Maana mradi huwezi kuendesha kama una akili. Mradi huwezi kuendesha kama una maono. Mradi huwezi kuendesha kama hujui hesabu. Kama huna hekima, haiwezekani. Mungu anakupa nguvu, Mungu anakupa hekima, Mungu anakupa nyenzo za kuzitumia ili uweze kufanikiwa na kupata huo utajiri katika jina la Yesu. Suleiman hakupewa fedha. Hakuna mahali tunasoma Biblia kwamba Suleiman akamwomba Bwana, Bwana Akampa magunia ya fedha. Suleiman alipewa hekima. Amen. Katika hekima ile kulikuwa na nguvu ya utajiri kupitia katika hiyo hekima. Maana katika hekima ile ilikuwa ni hekima itokayo juu, hekima ya Mungu ambayo alikuwa anaongea na watu. Suleiman alikuwa anawajibu watu, watu wakawa wanakubali wenyewe, wanampelekea zawadi, wanampelekea dhahabu na vitu vingine vya thamani. Suleiman akawa tajiri. Unapewa hekima ya kufanya biashara. Hekima ya Mungu itakuongoza biashara gani ya kufanya sasa. Majira haya ni majira gani? Ufanye nini kwa wakati huu? Kwa namna gani? Hiyo nguvu inatoka kwa Bwana. Amen. Kwa hiyo si kama tunavyowaza, unajua mimi nikipata fedha leo tunaweza kukupa fedha hapa hizo. Na wengine mmeshapata pesa. Hivi kuna mtu anaweza kudai hapa kwamba yeye hajawahi kushika hela? Eh? Yuko. Ulishashika hela lakini hukuwa na akili ya Mungu, hukuwa na ufahamu, hukuwa na maono, hukuwa na uwezo wa kimungu, ile hela ikaisha. Na leo unataka tena hela nyingine. Si ndio eh? Mimi sina mtaji. Haya, unahitaji mtaji. Yaani mimi nikipata tu 100,000 hii hapa, siku tatu piu imelia. Ah, unajua kulitokea dharura. Wewe huna nguvu za Mungu za kupata utajiri. Utaji kwanza uondoke. Uzito ulioko kwenye fikira hizo zilizo mbovu na huo upofu wa fikra kwanza uondoke. Mungu anasema uwageuza wa watu, uwafumbue macho yao. Unafikiri ni macho haya? Kwani hatuoni sisi? Hatuoni? Mungu anaposema uwafumbue macho yao, macho gani? Macho gani? Macho rohoni. Uwageuze, waache giza, waelekee nuru. Unafikiri ni kugeuzwa? Kugeuzwa kunakozungumza hapa ni kugeuzwa kwa mwili, ni kugeuzwa kwa mwili. Waziache nguvu za shetani, wamwelekee Mungu. Kwa hiyo Bwana atusaidie, tufumbuliwe macho yetu, tukubali kugeuzwa kwa neno la Mungu. Utaji uliokalia mioyo yetu uharibiwe, uondolewe. Upofu wa fikra uliopo katika vichwa vyetu uharibiwe katika jina la Yesu. Hivi vitu vyote hivyo ni roho hizo. Utaji unaokalia mioyo ya watu, ili watu waendelee kuwa maskini, ili watu waendelee kuwa watumwa, ili watu waendelee kutokumjua Mungu, ili watu waendelee kuona kwamba wokovu ni maisha fulani tu hivi ajabu ajabu, yani unacho huna, yani wewe umeokoka tu, yani unaenda mbinguni. Sio hivyo. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Wangapi wamelielewa neno hili? Wangapi wamelielewa neno hili? Hivyo inatupasa sisi kuwa watu wa namna gani? Wengine hatuna chochote ambacho tunakifanya hapa, tumekaa tu. Huu ni utaji umekukalia kwenye moyo wako. Huu ni upofu wa fikra, yaani akili zako zimevurugwa, data zimezima kabisa, mpaka unauliza watu hivi hivi, nifanye nini? Nifanye nini mimi? Data zimezima. Yaani huyo mtu Hajui, yuko duniani hapa, hajui afanye nini apate hela ya kula. My God. Kwa hiyo ukimpa pesa unapoteza tu muda. Ile hela atakimbia mara moja, ataenda kutafuta mahitaji yake ambayo alikuwa hajapata muda mrefu. Alikuwa na viatu, alikuwa sio na nini. Maana mtu namna hiyo amezungukwa na mahitaji, huku anadaiwa kodi, huku sijui kuna nini. Yaani chochote utakachompa hakitoshi, na bado hajui afanye nini. Utaji umekalia moyo wako, fikra zako zimepofushwa, yaani akili yote ya Mungu, ufahamu wa kimungu, uwezo wa kimungu wa kukuwezesha wewe mwenyewe tu jinsi ya kuishi hapa duniani, yaani imepofushwa, yaani data zimezima kabisa. Na data zikizima hamna mtandao, si ndio? Shetani amezima data. Leo tunataka kuwasha data. Leo tunawasha data kwa jina la Yesu. Leo tunawasha data kwa jina la Yesu. Haiwezekani kama wewe umeokoka, unamjua Mungu, Yesu ni Bwana na Mwokozi, lakini huyo Yesu wako yani imeshindikana, hujui utaishije, hujui, yani huelewi kabisa sasa inakuwaje sasa. Yani ni kama mzigo fulani tu hivi. Hizo data zilizozima leo tunaziwasha. Hizo data zilizozima leo tunaziwasha kwa jina la Yesu. Haipaswi kuwa hivyo. Mtu wa Mungu mwenye uwezo wa kimungu, mwenye hekima ya kimungu, ana akili za kimungu, ana ufahamu wa kimungu, Mungu mtu huyo atamletea mafunuo. Mtu huyo ataletewa katika roho, akili yake itamuongoza, Roho Bwana atamuongoza hata kitu cha kufanya, hata kama ni kitu kidogo tu, lakini kitampatia mahitaji yake, kitampatia fedha anazohitaji, atakula, atalipa kodi, atafanya kila kitu katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Ukiona kabisa yani haieleweki, yani data zimezimwa, alafu umepofushwa fikra zako, alafu utaji umekalia moyo wako, yani wewe ni mtumwa, ingawa ni mwana, lakini wewe ni mtumwa. Mali zako zimekaliwa na watunzaji na mawakili na huyo ni shetani ndio amekalia vitu vyako. Umeokoka, lakini ni kama Mungu hakujui. Mungu anakujua, lakini una sehemu ya kufanya. Una sehemu ya kufanya. Una sehemu ya kufanya. Amen. Akina Ayubu walikuwa na maproject mengi sana. Ndugu zangu, tuna uwezo, tuna uwezo. Unaweza kuwa unaishi Dar es Salaam hapa, ukawa na shamba, na wakati wa kuvuna na wewe kuna mavuno yako unayosubiri huko. Umelima shamba. Sio lazima kulima shamba uende ukaishi kijijini. Unaweza kuwa hapa mjini bado ukawa na shamba, bado ukavuna mahindi, bado ukavuna mpunga. Inawezekana katika jina la Yesu. Amen. Mchungaji, hatujalima kule Tabora? Huyu hapa. Na mimi nilipogundua kwamba data zimezima, nikaziwasha. Nikaziwasha. Nikajua kwamba lazima kuwe na mambo ambayo yanaendelea. Mungu anaweka nguvu ya utajiri, kama Biblia inasema kwamba Isaka alipanda kipimo kimoja, alipanda kipimo kimoja, lakini kwa sababu kulikuwa na nguvu ya utajiri, Isaka alikuwa ni mtu wa Mungu. Kile kipimo kimoja akavuna vipimo 100 katika jina la Yesu. Kila mtu Mungu ameweka ndani yake fursa. Kila mtu Mungu kuna nguvu ya utajiri ambayo wewe ndiye ambaye hujawasha data. Ukiwasha data na kujua kwamba huyu Mungu ndiye afanyaye na mimi ameniumba, hakuniumba kama niwe mtu wa kuzunguka zunguka ambaye hajulikani naingia wapi na kula nini na kwaje. Ni Mungu ambaye alikuwa na budget kwa ajili yako.
Kwa hiyo budget na mipango ambayo Mungu aliiweka kwa ajili yako, kwa kusudi lako, lazima usimame katika uaminifu. Lazima ujue kwamba Mungu alikukusudia wewe uwe na uwezo, uwe na akili za kimungu, uwe na ufahamu wa kimungu, na tena kuwe na nguvu ya utajiri nyuma yako, uweze kufanikiwa katika mambo yako yote unayoyafanya katika jina la Yesu. Haiwezekani watu tulioko katika nyumba ya Bwana sisi ndio tunakuwa omba omba, na watu walioko nje ya ufalme wa Mungu hao ndio matajiri. Haiwezekani. Mbingu inashangaa. Iweje watu walioko nyumbani mwa Bwana, watu tunaona kwamba ni watu wa nyumbani mwake Mungu, watu wake Mungu. Sisi ambao tunasema wenyeji watu huko juu mbinguni. Afrika, haya sio maisha. Haya sio maisha. Nasema washa data. Washa data leo, come on. Washa data. Ukiwasha data, sio tu kwamba data zinakupa kuongea, lakini data zinakupa kuona kwa video kabisa. Si ndio eh? Ukiwa na kitochi huwezi kuona video wala huwezi kuona picha. Eh? Lakini ukiwa na ile simu kubwa ile data ile, ile unaongea na mtu unamuona, halo halo, eh? Siku hizi umenenepa, eh. Mungu anataka tuwashe data. Bwana anataka uwashe data. Data kuna gharama zake. Ndio maana watu wengi wanaona simu kubwa inagharimu pesa nyingi, si ndio? Alafu wengi tunaweza kuwa na simu ya kutuma message, tunaweza kuwa na bando la message au kuongea, lakini sio la kuona picha. Picha nayo ina gharama zake, si ndio? Kwa hiyo sasa lazima tujue kwamba tukitaka kufika katika viwango hivyo kuna gharama. Eh? Anitafutaye kwa bidii atafanya nini? Atafanya nini? Lazima tuwe na bidii ya kumtafuta Mungu. Unapataje nguvu kutoka kwa Mungu ya kuweza kufanya wewe uwe tajiri wa mambo mengi, halafu huyu Mungu mwenyewe umtafuti? Na wengine wanataka vya Mungu, Mungu mwenyewe hawamtaki. Yaani Mungu, mimi maombi yangu Mungu, yaani anibariki, Mungu anifungulie sijui nini, watoto wangu wafaulu, ana orodha ndefu hiyo, lakini njoo kwa Bwana. Niko bize. Kaa huko huko kwenye ubize wako, peleka maombi yako huko. Usisumbue watu. Mungu anahitaji watu wanaomwamini ambao wako tayari kufanya bidii na kutumia gharama, kwa sababu hakuna utajiri unaopatikana bila gharama. Nenda kawaulize matajiri hawa ambao hawamwombi Mungu, watakueleza jinsi ambavyo hawalali usingizi. Ni watu wanahangaika, wengine wanaenda kwa waganga, wanapeleka vitu kwa waganga, wanatoa kafara kwa waganga, wanapeleka kafara za wanyama, wengine wanatoa kafara hata za ajabu ajabu huko ili wapate utajiri. Wewe wanasema ni rahisi kiasi hicho. Alafu kwa Mungu yafikiri kwamba itakuwa mteremko. Ndio maana wengi tunamwamini Mungu tumebaki pale pale, tunakwepa gharama. Oh, kama unataka kumwona Bwana, tukubali na gharama, tukubali na gharama, tukubali gharama katika jina la Yesu. Hakuna utajiri unapatikana kirahisi. Wapi? Yuko kwingine. Unakuambia nenda kamlete mwanao. Lakini Kristo yeye alishajitoa dhabihu tayari, alishajitoa sadaka tayari, alishamwaga damu yake tayari, ili kwa umaskini wake wewe na mimi tuwe matajiri katika jina la Yesu Kristo hai. Amen. Unaliamini neno hili? Unaliamini neno hili? Mahali pale ulipo, simama juu. Simama juu. Simama juu.